Walikuja hiyo mwendo wa saa 5 ya usiku, si kuwafungulia mlango. Juu mimi nilikuwa nimeshangaa sasa hawa ni kina nani? Wanakuja kunibishia mlango eti.
Mmoja kwanza alifika kwa barabara wakagombana kwanza.
Oh.
Walifika kwa gate tu hapo wakagombana, huyo akakasirika akabaki hapo.
Wakaanza kugombana.
Sasa wawili ndio wakasaidiana wakakuja mpaka hapo. Kufika hapo pia hawakuelewana, ndio maana hawakumfanyia kitu chochote. Sasa walikuwa wanabishana tumpige ama tusimpige.
Hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, mnakumbuka ile story ya Lilian manze? Na wale watu wanampressure wanasema sijui anafaa apewe mali. So nimejaribu kutafuta wazazi wa Lilian, pia tumejaribu kutafuta na Lilian, wamesema wako busy na wako mbali sana, so bado hatujawapata. But sasa Lilian ameniita na akaita pia na daktari, amesema kuna mambo yaendelei poa kwa maisha yake, so ndio nataka at least tusikize sisi wote, alafu ndio tujue itakuwaje manze. Ya daktari ukoaje?
Niko salama sana.
Uko salama?
Ndio.
Haya, Lilian ukoaje?
Si yuko poa.
Hauko poa?
Yeah, si yuko poa kabisa.
Unaongea aje? Kwani ulikuwa unalia? Mbona unaongea sauti ya chini hivyo?
Niko na stress mingi sana sana. Niko na stress mingi sana. Kuna mambo yangu haiendi vizuri. Kuna vitu zinanitatiza.
Unajua sasa pia ni venye pia tumejaribu kutafuta wazazi wako wako mbali kidogo. But sasa unajua pia mimi sitaki kitu ikuhappenie mbaya. Sawa? Yeah, so ukisema kuna mambo haiendi poa, ni mambo gani haiendi poa? Juu unajua pia wale walikuambia kama hautarudisha sijui hamtarudisha mali, kuna vitu zenye watafanya. So hata mimi nikaogopa nikasema ni kama wamekufanyia kitu mbaya ama vipi?
Hivyo venye unasikia nikisema mambo yangu haiendi vizuri, kuna venye jana nikiwa nimelala. Sasa ndio nikupigie simu nikwambie tutafute daktari. Kuna venye jana nikiwa nimelala, kuna watu fulani wenye sikujua ni kina nani. Though walikuwa wamefunika nyuso zao, vichwa wamefunika kabisa, sikujua ni kina nani. So wakati walikuja, walikuja wakanibishia mlango. Nikakuwa sijafungua. Wakazidi kunock mlango, nikakuwa sifungui. Nikawauliza ni kina nani, juu walikuwa wamekuja late kabisa. Walikuja huku mwendo wa saa 5 ya usiku. So mimi nikasema hai, hawa ni kina nani? Venye walikuja hiyo mwendo wa saa 5 ya usiku, si kuwafungulia mlango. Juu mimi nilikuwa nimeshangaa sasa hawa ni kina nani? Wanakuja kunibishia mlango at late hour. Na hakuna mtu amenipigia simu akaniambia anakuja kwangu. So mimi nikamwambia hebu ongeeni mkiwa hapo nje, mniambie ni nini mnataka. Wakaniambia si tunataka mtoto. Nika insist waniambie ni kina nani, hawakusema. So nikashindwa sasa wanataka mtoto. Mtoto wangu ni kutumanwa, ametumanwa aende akauliwe. Ama ni venye tu wazazi wa mzee wangu hatu kusikizana, labda ndo wametumana. Hapo ikakuwa sijaelewa ni nini inaendelea. So mi wakajaribu kunock mlango kabisa kabisa kwa nguvu, mi sikufungua. Hadi wakaona pia huyu mtu haezi fungua mlango, wakatoka wakaenda. Na hiyo kitu ikakuwa imenisumbua sana. Na hiyo usiku after sasa hivyo venye wameenda, ikakuwa tu nasikia mwili yangu haiko vizuri, kuna venye nasikia, yani tu sisikii vizuri, mwili yangu inaendelea vibaya. So ndio nikasema hebu nikutafute kidogo, unisaidie tutafute daktari. Aniambie ataweza nisaidia aje juu kuna vitu zinanisumbua. Na maisha yangu pia nimeona iko hatarini. Juu siwezi jua hao watu wenye walikuwa wanakujia mtoto labda walikuwa na nia gani, labda hata pia si mtoto wanaweza kuwa walikuwa wanataka. Ni mimi labda walikuwa wametumwa kwangu wakuje waniue ama wanikidnap wakanifanyie vitu mbaya mbaya. So ikakuwa sijaelewa kabisa kiini ni nini. Ndio maana sasa nikakwambia unitafutie daktari tuweze kujua hii shida venye tutaitatua.
Haya basi poa. So daktari hapo sasa, unajua daktari anaweza tupea majibu atuambie ni akina nani. Unajua sasa pia juu pia sisi hatuwezi jua ni akina nani hao walikuja na yeah.
Wacha kwanza nishike anga yake nisalimie.
Msalimie.
Ndio. Sawa sawa. Kitu ya kwanza, napea huyu msichana yangu warning. Ni kama warning na ni kama pia masharti. Hapo mahali nataka uhame.
Anafaa kuhama. Au unasikia ama sauti iko chini daktari? Sasa kidogo.
Kitu ya kwanza, nataka kwanza mtoto wangu aende ahame hapo hivyo. Siku mbili sikupate hapo. Na tafadhali this time round ufuate masharti yangu kabisa, kwa sababu matokeo yake itakuwa mabaya zaidi kuliko ya nyuma. Siku mbili sikupate hapo. Hata kama ulikuwa umeweka pesa zako hapo, tafadhali nakuomba siku mbili sikupate hapo, kwa sababu kuna roho ya kifo ambayo inamuandama.
Umesikia? Umesikia vile daktari amesema, amekwambia aje?
Kuna amesema nihame hapo juu kuna roho ya kifo inaniandama.
Oh.
Kuna mali ambazo wameona kwamba uko nazo. Na kwa saizi ni mama ya Ken ndio anasukuma sana. Anamsukuma kwa sababu anamchukia tu bila tatizo. Anamchukia bila tatizo. Sijui kwa hii roho ya chuki sijui ameitoa wapi. Ndio.
So mama ya Ken anasukuma sana.
Anasukuma kabisa. Anataka kitu ya kwanza, anataka mali. Na kama mali haitatosha, kama mali haitatosha, hata kama ni kumuua atamuua, kwa sababu msichana wangu akikufa hapa saizi, yule kijana Ken bado atabaki kwa pengo kama mrithi. Na hiyo mali yote ambayo iko imebaki nazo na document zote za shamba zitarudi kwa kijana ya kwa Ken. Huu kijana Ken huyo. Sasa hapo kuna tatizo mtoto yangu. Na nilikuwa nimekuambia tu kuanzia mwanzo kwamba uweke ukijana mbali. Uweke mbali kabisa. Kwa sababu mambo ambayo anakutakia si mambo nzuri. Si mambo ya kuchekea. Hata unajua hii mambo ambayo ilimtokezea. Kuna mambo ambayo ni kinga kidogo tu nilikuwa nimemwekea kidogo. Hiyo ndio ilimsaidia bora, hata saizi angekuwa anaongelea mambo ingine. Hata saizi angekuwa saizi yako kama si hospitali angekuwa mochari. Ni kinga ilimsaidia lakini hawezi jua. Na nilijua atanitafuta. Ndio maana nilikuwa tayari tu, nilijua atanipigia simu. Unajua mimi kitu kitendeka huwa na hisia. Huwa na hisia, nilikuwa nimejua atanitafuta tu muda si mrefu. Ndio.
So umesikia utaenda uhame huko kwanza, si ndio? Na ndio mambo mengine mbaya isikufanyikie. Sawa. So utaenda uhame saizi ama utaenda ufanyaje?
Sahii unajua pia sijui kama ataniruhusu nihame by either kesho.
Nani huyo?
Daktari kama ataweza niruhusu nihame kesho.
Haina shida kwa sababu niko hapa na niko kwa ajili yake. Kitu ingine ni kwamba nataka niwapee warning kwa sababu wanamsumbua na ana shida yoyote, msichana wangu ana tatizo.
Unataka kupea kina Mama Ken warning?
Nataka niwapatie warning. Mtoto yangu, hao watu ambao walikukujia jana ni watu ambao walitumwa na mama ya Ken.
Umesikia watu wenye walikuja jana walitumwa na nani?
Mama Ken.
Umesikia walitumwa na Mama Ken?
Walikuwa wanaume watatu.
Walikuwa wanaume watatu?
Mi nilisikia sauti za wawili. Sasa sijui kama huyo mwingine bado alikuwa hapo amenyamaza.
Oh.
Nilisikia sauti za wawili.
Watatu, na mambo ambayo mmoja kwanza alifika kwa barabara wakagombana kwanza.
Oh.
Walifika kwa gate tu hapo wakagombana, huyo akakasirika akabaki hapo.
Wakaanza kugombana.
Sasa wawili ndio wakasaidiana wakakuja mpaka hapo. Kufika hapo pia hawakuelewana, ndio maana hawakumfanyia kitu chochote. Sasa walikuwa wanabishana tumpige ama tusimpige. So hawakuelewana wakaacha.
Umeelewa?
Hata saizi angekuwa hospitali saizi, angekuwa anaongelea kitu ingine.
So kutoelewana ndio maana hawakufanyia kitu mbaya.
Hawakumfanyia kitu mbaya. Sasa kitu yenye nimekuja sasa nataka kama inawezekana niwape tu warning tu, niwaambie waachane na msichana kwa sababu hana tatizo. Hakuna kitu hakuna cha ambacho wanamdai. Yes.
Unajua sasa wanamdai mahari na huyu pia amewazalia mtoto na mahari haitishwangu hivyo venye wanafanya. So unajua pia wanataka kumfanyia kitu mbaya, so
Lakini unajua kwa kimila pia hauwezi itisha mahari na msichana hajaoleka. Sasa hapo hao ndio wako wrong. Yes. Msichana wangu ako sawa.
So ulijaribu, but uliambia wazazi wako hii story?
Hata uende wapi hauwezi itisha mahari kama huwezi rudisha mahari na msichana hajaoleka. Saizi hapa msichana wangu akaoleka, hawana ruhusa ya kuitisha mahari.
Oh, sawa. Lakini wazazi wako uliwaelezea kidogo hii story?
Niliwapigia simu nikawaelezea. Wakaniambia venye mambo itakuwa inaendelea nikuwe na wa update.
But soon watakuja tutaongea na wao, si ndio?
Tutaongea na wao.
So umesikia masharti yenye umepewa?
Nimesikia.
Utafuatilia? So daktari umesema before wafanyie kitu mbaya unataka kuwapea warning.
Unajua ni vizuri. Wanasemanga kufanya kosa si kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Sasa hiyo ni kosa ya kwanza washafanya. Ni vizuri nikawapea warning ndio wakifanya kitu ya pili niwapea sasa discipline.
Wakifanya kosa ya pili ndio wapee discipline.
Kwa sababu nitakuwa nishawaonya.
So kwanza unaonyanga mtu kwanza ndio akirudia una
Na kuonya kwanza. Kirudia sasa hapo nitakuwa tumekosana sasa. Ndio.
Haya, so umeelewa? Au watu wenye walikuja walikuwa watatu na daktari amesema wawili walifika kwa njia wote wakakosana, so mmoja akabaki kwa gate, wawili wakakuja. So bado hawakuelewana, ndio maana hawakufanyia kitu mbaya. Na tushajua guys mwenye amefanyia hiyo deal yote ni mama ya Ken manze. Yeah, so hiyo ni tabia mbaya sana. Pia kama kuna mama wako huko nje na wanafanya hivyo si vizuri. So it's good watu wanakaa chini wanaongea. Alafu pia usiitishe mahari kama mtu hajaolewa kwingine tena. Alafu pia huyo mtu amekuzalia, hiyo ni mbaya. Yeah. So mimi kenye naweza fanya ni watapewa warning kama wataendelea kufanya hivyo, so kitu mbaya ikiwahapenia, so ni shida yao. Yeah. So guys, stay tuned. Make sure umesubscribe, like, comment and share the video. So in case of anything, we reach out. Kama kuna shida yoyote umesikia ina happen mahali, we nipigie. Sawa?
Nitakupigia.
Na nasikia uko mgonjwa, uongei vizuri, so pole.
Asante.
Quick recovery, poa.
Sawa, asante.
Haya basi poa.